Mpaka dakika hii tuko salama, wachezaji wetu wako vizuri. Kwenye maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya Azam, maana yake sisi kama walimu tumeandaa mambo mengi ndani ya uwanja wa mazoezi. Kama unavyojua tulikuwa na siku karibuni 12 za mapumziko. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeona ni kipindi kizuri kurekebisha makosa ambayo yametokea kwenye timu yetu, na tumeyafanyia kazi na tunaona kabisa kwamba vijana wanayashika vizuri. Mwisho wa siku tuna imani kabisa kwamba mchezo wa kesho dhidi ya Azam utakuwa ni mchezo mzuri, na kwa upande wetu utakuwa ni mzuri. Tunahitaji matokeo mazuri katika mchezo wa kesho, tukijua kabisa kwamba mechi zilizopita dhidi ya Simba tulipoteza. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba yapaswa kujibidisha kuona kwamba tunapata matokeo mazuri, kwa sababu mechi iliyopita tulifungwa, hatutaki kuruhusu tena kufungwa mechi ya pili mfululizo. Lakini ukiangalia mechi ya kesho unaona kabisa kwamba Azam timu nzuri. Mechi zilizopita mbili na tulivyokutana nao maana yake walitufunga. Kwa hiyo nayo inaleta chachu kuona kwamba sisi hatupasi kufungwa katika mchezo wa kesho. Ni kujibidisha, kucheza kwa maarifa na imani. Haya yote ambayo tumeelekeza wachezaji wetu watayapeleka kwenye uwanja wa mechi, na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri. Azam timu nzuri, kila mtu anajua timu nzuri, haina ubishi. Kwa hiyo kama ni timu nzuri, na sisi tunajua tutaingia na game plan ipi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwenye mchezo wa kesho. Mambo yote kwenye uwanja wa mazoezi yameisha. Tunachosubiri, tunachoomba ni kwamba tulale salama na tuamke salama, na imani kabisa kwamba kesho vijana watafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ya pointi 3.
Mchezo uliopita umeshapita, tushacheza na Simba tukapoteza goli 1-0, lakini hakuna sababu sana kufikiria, kwa sababu katika maisha unapotafuta kuna kupata na kukosa. Kwa ukikosa usinamishe kichwa chini, inua kichwa, angalia mbele. Kwa hiyo ishapita. Tunaangalia game inayofuata kesho na Azam. Tunajua tumepoteza game iliyopita. Nafikiri wachezaji wote waliumia sana, waliumia sana kwa kile kilichotokea, lakini kutokana na benchi letu la ufundi limekaa limesahisha yale makosa yote yalikuwa yanatokea katika mchezo uliopita, na wachezaji muda wote walikuwa wanazungumzia mechi ya Azam, sio tena ya Simba iliyopita. Kwa hiyo nafikiri kiakili, kwa nguvu nini, kila kitu wako vizuri. Kwa tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho na tupo tayari.